Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Oh Mungu. Nakata tamaa, ndio. Kata tamaa. Mungu anasema umemaliza. Biblia inasema, na hili si wazo langu, inasema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Niko tayari kwa ajili ya chochote. Ninaweza kukabiliana na chochote. Mmoja wa binti zangu alikuwa na uvimbe kwenye moja ya ovari zake na ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo katika kuondoa walikata mshipa wa kupeleka mkojo, na kwa hivyo amekaa hivyo kwa karibu mwaka au mwaka na nusu akiwa na mipira kwenye njia yake ya mkojo na akiwa akienda hospitali mara kwa mara, na kibofu chake kikaambukizwa na ikabidi mara mipira imetolewa mara umeingizwa tena na haikusaidia. Alikuwa anajaribu kuepuka upasuaji mkubwa na kadhalika na kadhalika, na unajua kila wakati alipofanya kitu angedhani kwamba hicho sasa ndicho kingeweza kumsaidia kabisa. Na kwa hiyo angejipa matumaini makubwa na kufikiri kwamba huo ndio mwisho wake. Na unajua unaweka akili mahali fulani, sawa ndio mwisho wake, na kisha kitu kingine kingetokea. Yeye hushughulikia kazi za sauti, vitabu vyangu kwenye vinasa sauti, na kwa hivyo akasoma hiki kitabu kimoja si kitambo sana, na baada ya hapo akapatwa na jambo lingine la kuvunja moyo juu ya hali yake ya afya, na akasema baada ya kusoma kitabu hicho cha Sauti kwa ajili yako, hali hiyo ilipomjia, badala ya kusema siwezi kuvumilia hali hii tena, alisema wazo lake la kwanza lilikuwa nayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Na kuambia ukifanya upya nia yako unaweza kujiepusha na mateso mengi sana. Mateso ni chaguo. Ikiwa unataka kuendelea kuteseka, basi fikiria tu, endelea kufikiria mambo ambayo yanakufanya uteseke. Lakini ikiwa hutaki kuteseka, basi jipe shughuli. Fanya uamuzi. Ni hivyo, usiku wa leo nitaanza kufanya upya nia yangu, na sijali itachukua muda gani. Sitafikiri kama mtu anaishi kwenye jaa la taka. Mungu yuko upande wangu, ana mpango mzuri na maisha yangu, na nitamruhusu aifanye upya nia yangu kwa neno lake. Na kitu kile ambacho ni muhimu kabisa kwangu ambacho mnakielewa ni kwamba baadhi yenu mnaweza kusema, mimi huenda kanisani kila wiki Joyce, hii haitoshi. Hapana. Lazima ujifunze kufikiria yaliyo sawa. Ndiposa Biblia inasema tutafakari neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu. Na unajua nini? Wakristo wengi wanaliogopa neno sasa, kwa sababu limehusishwa na misimamo mikali katika dini nyingine za uongo na hata katika mambo ya New Age na sasa Wakristo wanasema tutafakari, kwani hujui? Mungu alimwambia Yoshua, tafakari neno usiku na mchana. Nini maana ya kutafakari? Maana yake ni kuwazia, kukifikiria kitu tena na tena katika akili yako na kukinong'oneza kwa pumzi yako. Hiyo ndiyo haswa maana ya neno hilo ukiliangalia katika Kiebrania. Kukifikiri tena na tena katika akili yako. Kwa hiyo kwa kweli ninaweza kukaa mahali fulani asubuhi, au ninaweza kufanya hivyo. Kufanya hivyo wakati unakimbia, sijui unafanya hivyo wakati gani. Kwa hivyo unafikiria na kunong'ona mara 10. Ninaweza yote kupitia kwake yeye anitiaye nguvu. Hakuna kitu ambacho siwezi kukifanya Mungu akiwa upande wangu. Sitashindwa, sitakata tamaa. Ninaweza kufanya chochote ninachohitaji kufanya. Sitaogopa maisha, sitaogopa mambo. Niko tayari kukabiliana nayo. Ninaweza kufanya kile unachotaka nifanye, Mungu. Niko hapa, unaweza kunitegemea. Sitakata tamaa, sitakata tamaa. Ninaweza kufanya yote yanayojitokeza katika maisha yangu. Sasa unafanya hivyo siku hadi siku hadi siku hadi siku. Yaani, anza hata na zile siku 7 nilizopendekeza awali. Yaani, hata baada ya wiki utaanza kufikiri kwa njia tofauti. Watu wanahofia mambo mengi, na hofu ni binamu wa karibu wa woga. Naogopa kuosha vyombo. Naogopa kufua nguo. Naogopa kwenda dukani. Naogopa kuendesha gari kwenye msongamano. Baadhi yenu kufikia wakati kongamano hili zuri la ajabu la kubadilisha maisha kuisha, msipokuwa waangalifu, mtaogopa kwenda zenu nyumbani.
Naogopa kwenda nyumbani kwa sababu najua yamkini wale watoto hawakufanya vile nilivyowaagiza, na nitaingia ndani na kukasirika tu. Sasa unaona kile unachofanya? Unajiandaa kwenda nyumbani na kufanya mambo mabaya, na kisha watafikiria hilo halijakuletea faida yoyote bila shaka, lakini unalifanya mwenyewe. Nahofia hili na nahofia lile. Mimi sijiruhusu kuogopa mambo tena. Kuna maana gani kuogopa kitu ambacho huna budi kukifanya? Kweli naogopa kufanya kile. Naogopa kile. Naogopa kukataa mvuto wa chokoleti wakati nikiwa hapa. Huna haja ya kuiogopa. Amua tu ikiwa utaila au la. Ikiwa hutaki usile, na ikiwa wataka kuila ile. Ni rahisi jinsi hiyo. Huna haja ya kuila ikiwa hutaki kuila. Oh, ndio nataka. Hujui. Hujui. Unajua kwa nini una tatizo hilo? Kwa sababu umeshawishika kwamba una tatizo hilo. Umejiambia mwenyewe kwamba una tatizo hilo. Lazima nile chokoleti kila siku. Hapana, si lazima. Ikiwa ulikuwa mahali pasipokuwa na chokoleti, ungeishi tu. Na kuhakikishia ungeweza kuishi. Kama wangekuwa wanauza mikebe ya miujiza huko dukani, wangapi miongoni mwenu wangekimbia dukani na kununua mikebe hiyo? Sawa sawa, hebu niwaambie kitu. Miujiza huja kwa wale wanaoamini wanaweza, si kwa wale wanaoamini hawawezi. Na unaweza kuwa na mkebe wa miujiza wakati wowote unapotaka. Naweza, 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 naweza. Nafurahia sana usiku wa leo kuliko navyopaswa kufurahia. Weka akili yako kwenye mafanikio. Kuwa mtu yule anayekataa kukata tamaa. Unaamka asubuhi ukianza kuogopa kitu, hayo ndiyo maneno unayopaswa kusema kwa kinywa chako. Sitaiogopa siku hii. Sitaogopa chochote nitakachofanya siku ya leo. Ukweli ni kwamba sitaiogopa tu, nitaifurahia. Nitafurahia kuendesha gari kwenye msongamano, nitafurahia kuosha vyombo, nitafurahia kusafisha nyumba, nitafurahia kila kitu nitakachofanya leo kwa sababu ni haki yangu kama mwana wa Mungu. Sawa, sasa angalia, baadhi yenu naweza kutambua kwa muonekano wa nyuso zenyu ni kama mnasema, Dada Joyce, hujui nasikia nini? Lakini tayari nimekuambia kwa nini unahisi hivyo unavyohisi. Unahisi hivyo unavyohisi kwa sababu unafikiria jinsi unavyofikiria. Uhu, haleluya! Sihisi nina furaha sana vile. Ni kweli huna? Huwezi kujaa mawazo yasiyo na maana na ukahisi furaha. Huwezi kujaa hasira ya huzuni, mawazo ya hasira, na kisha uwe na furaha na uchangamfu. Rekebisha mawazo yako. Na niko hapa kukuahidi kulingana na neno la Mungu na kupitia uzoefu wangu mwenyewe katika maisha kwamba maisha yako yatanyooka. Ahadi za Mungu ni za kila mtu. Hakuna mtu aliyeachwa nje. Yeyote atakaye. Na sifundishi aina fulani ya udhibiti wa akili. Unajua, kuwa na mawazo chanya. Lakini hebu niwaulize swali. Ikiwa ni uchague kati ya kufikiri kwa njia nzuri na mbaya, itakuwaje uchague kuwa na mawazo hasi? Huo ni upuzi tu wa kuwa na mawazo chanya. Hata ikiwa ni hivyo, kuna kosa gani? Ni mambo tu ya udhibiti wa akili. Afadhali udhibiti akili yako, kwa sababu ikiwa hutaidhibiti, ibilisi atafanya hivyo. Sipaswi kusisimuka namna hii, inanichosha. Unahitaji kuwa na mtazamo wa niko na ninaweza. Mimi ni mtoto wa Mungu, nina upako. Yuko ndani yangu, nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Nina nia ya Kristo. Nawaambia ukweli sasa hivi katika maisha yangu ninasema mara kadhaa kwa siku kwamba nina nia ya Kristo. Kwa sababu mara moja moja napata kitu kidogo hapo ambacho ninajaribu kupata na sijui kimekwenda wapi. Sawa sawa, je, mngependa nisimulie moja ya hadithi za kuchekesha ambazo mmesikia kutoka kwangu?
Unajua, sasa kwa vile nimekomaa kidogo, nimetambua kwamba siwezi kushughulikia mambo mengi kwa pamoja kama nilivyokuwa nikifanya zamani. Sasa yani bado nina akili nzuri sana ya kukumbuka vitu, lakini nahitaji kuiweka kwenye jambo moja au mawili kwa wakati mmoja na si manane. Na kwa hivyo asubuhi moja kulikuwa mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea, simu nyingi, wingi wa hili na lile, mambo hayakuwa yanaenda jinsi yalivyotakiwa kwenda. Nilikuwa najaribu kutoka nyumbani, nilikuwa nachelewa kwenda mkutanoni. Jambo la mwisho nililofanya ni kumfungulia mbwa atoke kabla nitoke, kumwacha aende kujisaidia, kisha kumrudisha ndani tena, kumpa kitu kizuri cha kula. Nikamtoa mbwa nje, nikapata kile kitu nikakitia mdomoni mwangu badala ya mdomoni mwake. Sasa basi, kichekesho kipya katika familia yetu ni mama kuwa mwangalifu, anakula chakula cha mbwa sasa. Siku iliyofuata nilikuwa navaa nguo na nikawa natupa dawa yangu kwenye kapu la nguo chafu, nikaitupa kwenye pipa la taka. Nikasema moyoni, sawa, hii lazima ikome. Nina nia ya Kristo. Kwa sababu unajua kile unachojaribika kusema? Sijui akili yangu imeenda wapi. Akili yangu haifanyi kazi kama zamani. Mnajua nini? Natumai siugui ule ugonjwa wa kusahau sahau. Siwezi kukumbuka chochote tena. Hapana, sifikiri hivyo. Nina nia ya Kristo. Na unajua, pengine Mungu hataki nifanye mambo manane kwa wakati mmoja, na pengine hawezi kuvumilia hali hiyo tena, na pengine itanibidi nipunguze idadi ya shughuli ninazofanya kwa wakati mmoja, lakini hiyo haimaanishi kwamba sina akili nzuri. Sharti uwe mwangalifu na kile unachomruhusu Ibilisi kuingiza kichwani mwako. Sawa sawa, hebu na tuangalie Waamuzi 6 na tumuone jamaa ambaye hakuamini anaweza kufanya kile ambacho aliambiwa na Mungu afanye. Waamuzi 6 kuanzia kifungu cha 12. Oh, nina mambo 12. Watu walio kwenye timu yangu yamkini wanajaribu kubahatisha kama nitamaliza mambo hayo yote wikendi hii au la. Asanteni. Lakini nitajaribu kuwa mzuri kabisa. Waamuzi 6 kuanzia kifungu cha 12. Sasa huyu ni bwana aliyeitwa Gideoni ambaye Mungu alitaka kumtumia, na nataka kuambia kwamba wengi wenu usiku wa leo mu Gideoni, Mungu anataka kukutumia. Lakini ikiwa hujioni vile Mungu anavyokuona, basi hata Mungu akijaribu kukuita ufanye kitu, hutaamini kwamba unaweza kukifanya. Lazima uamini kwamba chochote Mungu anachokuagiza kufanya unaweza kukifanya. Miujiza huja kwa wale wanaoamini wanaweza, si kwa wale wanaoamini hawawezi. Malaika wa Bwana akamtokea. Sasa malaika alimtokea huyu jamaa. Unajua, ikiwa una mashaka ya kutosha na kutoamini, hakuna kitakachoweza kukushawishi. Malaika wa Bwana alimtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, shujaa asiyekuwa muoga. Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyomuona, shujaa asiyekuwa muoga. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Sasa hilo ni jibu la aina gani kwa malaika aliyemtokea na kusema, oh, mtu mwenye nguvu wa Mungu, mtu aliye shujaa na asiye muoga? Oh Mungu, oh Bwana. Yaani naweza kumwona huyu jamaa akiwa amejikunja kana kwamba yeye si kitu. Oh Bwana, ikiwa Mungu yuko pamoja nami, mbona ninapitia hali hizi mbaya zisizo na maana? Na ikiwa Mungu kweli yuko, mbona nina matatizo haya yote maishani mwangu? Sawa sawa, hebu tuangalie kifungu kinachofuata. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Sasa napenda hii. Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mungu, umepata jamaa asiyefaa. Na kama angesema tu hivi tu, Mungu ukisema naweza, basi naweza. Na yaweza mambo yote kupitia kwake Kristo anitiaye nguvu. Sasa, unajua shida yake ilikuwa nini? Alikuwa anajiangalia mwenyewe badala ya kumwangalia Mungu.
Hicho ndicho ambacho hupaswi kukifanya ikiwa utaamini kwamba unaweza kufanya kile unachohitaji kufanya. Huwezi kujiangalia, kwa sababu kwa kawaida tukijiangalia tutawaza hivi: siwezi kuvumilia haya tena, siwezi kufanya hiki, siwezi kuvumilia haya tena. Mungu unanisikia? Siwezi kuvumilia haya tena. Mnaweza kuyasitisha yote kwa sababu hayamtikisi Mungu. Oh Mungu, nakata tamaa, ndio kata tamaa. Mungu anasema umemaliza? Niambie umemaliza. Jifunze jinsi ya kukubaliana na Mungu. Gideoni aliendelea mbele na akatumiwa na Mungu, lakini ilibidi athibitishiwe mara mbili au tatu na ngozi ya kondoo na mambo hayo yote. Na unajua hivyo sivyo, Mungu anataka tuliamini neno lake. Na nataka kuambia kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makuu kupitia kwenu. Sijali ulitoka wapi, kiwango chako cha elimu ni gani, unatoka familia gani, makosa uliyotenda, ujuzi wako wa kawaida. Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu kupitia kwako. Ikiwa utasema tu, Mungu niko hapa, ikiwa unaweza kutenda chochote kupitia mtu yeyote, unaweza kutenda kitu kupitia kwangu. Kwa hiyo mimi hapa naamini kwamba ninaweza kutenda chochote unachoniagiza kutenda. Baadhi yenu mmechoshwa sana na maisha yenu. Anasema hiyo ni kweli. Na sababu ya kuchoka na maisha ni kwamba huwazi mawazo yote ya kuvutia. Anza kufikiria hivi: siwezi kujua ni kitu gani kizuri kitatokea kwangu leo. Hii itakuwa siku nzuri. Unasema niliwaza hivyo mbeleni na hakuna kilichotokea. Hicho ndicho ninachotaka kusema. Unajua, wakati mwingine namwambia Mungu, unajua, na si kwa njia ya ujeuri, lakini kama hivi, Mungu, sitanyamaza hadi nipate ushindi katika sehemu hii. Na naamini ninaposema hivyo, Mungu huwa ni kama anasema ndio, kwa sababu anataka tuvumilie. Ikiwa Biblia inasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwa nacho, basi unaweza kuwa nacho. Ikiwa Mungu anaweza kumfanyia kitu mtu yeyote, Mungu anaweza kukufanyia kitu na wewe. Lakini mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mimi ndiye niliye maskini zaidi katika kundi letu. Wacha kujiangalia mwenyewe na umwangalie Mungu. Naweza kufanya chochote ninachohitaji kufanya katika maisha kupitia Kristo anitiaye nguvu. Nataka mfikirie hivyo na mtamke, fikirini hivyo na mtamke, fikirini hivyo na mtamke. Yasemeni polepole. Mnapokata nyasi, mnaposafisha nyumba zenu, mnapoendesha gari kwenda kazini. Sijui nini kitatokea leo Mungu, lakini chochote kile naweza kukabiliana nacho na naweza kukifanya huku nikitabasamu kwa sababu uko pamoja nami. Ikiwa njia pekee ya kuwa na furaha wakati unakuwa na siku nzuri, basi uko shidani. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Uthibitisho, haya ndiyo matunda yake. Sasa wamekuwa wakisikia kuhusu nchi ya ahadi, nchi ya ahadi, nchi ya ahadi, nchi ya ahadi miaka hii yote jangwani. Kwa hiyo sasa wamekaribia kabisa, wanaweza kuwatuma wapelelezi ndani na waone jinsi ilivyo haswa. Basi walirudi wakiwa na matunda makubwa sana hivi kwamba iliwabidi wayabebe kwa kuyaning'iniza kwenye mti, na wanaume wawili waliyabeba mabegani mwao kama ufito kwenye bega la huyu jamaa, na huku matunda yakining'inia chini. Hivyo ndivyo matunda yalivyokuwa makubwa. Na wakasema, sawa, matunda ndiyo haya na ni ajabu. Kifungu cha 24. Lakini sasa hapo ndipo unapopotea. Lakini kuna majitu katika nchi hiyo. Kisha wakawataja Mhiti, Myebusi, Mperizi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Kifungu cha 29, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima. Na Kalebu mtu wa ajabu, ambaye alipokuwa na umri wa miaka 85 alimwomba Mungu ampe mlima. Miaka 85, na akasema, Mungu nipe mlima, kwa sababu hata katika umri huu macho yangu hayajafifia na nguvu zangu hazijapungua.
Hata nikiwa na miaka 85, nipe mlima huu. Biblia inasema juu ya Kalebu na Yoshua, walikuwa na roho tofauti na wengine wote. Je, wewe utakuwa na roho ya aina gani? Ya kunung'unika, lakini, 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 na siwezi, siwezi, na lakini, na lakini, siwezi, siwezi, na lakini, lakini, siwezi, siwezi, na lakini, lakini. Ondoa hayo maneno kutoka kinywani mwako. Najua Mungu ni mwema, lakini najua neno linasema msidaiwe chochote, lakini nadaiwa sana na nina lakini, lakini. Najua Biblia inasema tuna kiasi, lakini, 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 lakini. Matunda ndiyo haya, kama Mungu alivyosema. Kwa kweli, lakini Kalebu hata hivyo, kifungu cha 30, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara moja tukaimiliki. Napenda hapo. Unajua kwa nini kwenda mara moja kulikuwa muhimu? Hata hakutaka kufikiria juu ya mauti. Mara nyingi tunafikiria juu ya mauti. Biblia inasema kwamba Daudi alikimbia haraka vitani wakati alipopambana na Goliathi. Hakutaka kufikiria vile Goliathi alivyokuwa mkubwa na jinsi alivyokuwa mbaya na kuangalia jinsi yeye alivyokuwa mdogo. Mara moja, mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, nami nitakupiga na kukondelea kichwa chako, nami akatabiri siku zake za usoni. Baadhi yenu mmefikiria kwamba kuna mambo mazuri ambayo Mungu amewawekea mbele yenu na mkafikiria juu ya kifo tu. Mliyawazia sana hadi akafyonza uzima wote ndani yake. Mliyawazia sana hadi akawatisha vibaya sana, kiasi kwamba ukajikunja na ukasahau wewe ni nani katika Kristo. Wakati mwingine bado huwa nahisi kana kwamba sijui nafanya nini, lakini natoka na kwenda kukifanya. Wakati wote namwambia Dave, sijui tulitokaje kule tulikoanzia hadi tumefika hapa tulipo. Yaani hujui. Unaona, kile huelewi ni kwamba haiwezekani mimi kufanya haya bila Mungu. Haiwezekani. Haingetokea tu kama si Mungu. Yaani haiwezekani. Hapana, kivipi? Haiwezekani. Lakini kusema kweli, miujiza huja kwa wale wanaamini inaweza kuja. Amen. Na ikabidi nianze kukubaliana na Mungu. Ukisema naweza, naweza. Watu 12 waliokwenda ingia, 10 wakasema haiwezekani, wawili tu wanasema tunaweza kuimiliki. Na tupande mara moja tukaimiliki. Tunaweza kuimiliki. 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema hatuwezi. Wawili wakasema tunaweza, 10 wakasema hatuwezi. Itabidi uweze uwashinde watu wote wenye mtazamo hasi maishani mwako ikiwa unataka kumfanyia Mungu kitu chochote. Usidhani kwa kuwa Mungu amekuwekea kitu mbele yako basi kila mtu atakupigia makofi na kukushangilia. Kila mtu aliniambia singeweza kufanya hivi, kwamba nimerukwa na akili na kichaa. Nikafukuzwa kanisani, nikapoteza marafiki zangu wote. Wewe ni mwanamke aliyerukwa na akili. Sasa niko hapa. Na naweza kuelewa kwa nini walifikiria hivyo. Naelewa kabisa. Yamkini ningedhani kwamba nina kichaa kama ningefikiria juu yake, lakini sikufanya hivyo. Lakini nataka muone hili. Kifungu cha 33, hebu twende hadi mwisho wa hili. Kisha huko tuliwaona majitu wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kwa nini hawakuamini kwamba wangeweza kuwashinda majitu? Kwa sababu katika macho yao walikuwa kama mapanzi wakijilinganisha na majitu hawa. Walikuwa wanajiangalia wenyewe na hawakuwa wanamwangalia Mungu.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.